Bamkwe, mimi siwezi kulala tena huku ndani. Yaani nimelala nimeota kuna lijitu linakuja likubwa limenikabako, siwezi kulala tena huku.
Lidudu hilo lidudu gani? Mbona sikuelewi?
Yaani bamkwe, yani hata nikielezea ni wewe huwezi kunielewa. Yaani lijitu likubwa, yani kama lile Godzilla. Ushawahi kuona zile movie za Godzilla? Yaani lile lijitu likubwa namna hii, limetuna namna hii, linakuja limenishikilia, yaani kila nikiita sauti yani wewe hausikii. Nikasema yaani ni mimi kufa, mbona mkwe wangu yupo? Ndo nikakimbia nikaja nikagonga huku kwako, nimeshtuka jasho lote linanitoka. Nilikuja kukugongea tulale wote angalau huko chumbani kwako.
He, yani wewe ulale na mimi tena chumba kimoja?
Ndio.
Ah, hiyo haiwezekani bwana. Alafu mimi nilijua kabisa kwamba hizi ni drama ndo unaniletea. Kwa sababu haiwezekani. Mimi sijalala muda wote nahangaika kupiga simu nampigia mke wangu. Geti nimefunga. Mlango wao nimefunga. Sasa hilo dudu limepitia wapi? Kwa hiyo nilijua sasa kwamba hizi ni drama. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe unasema huko kuna lidudu. Tufanye hivi. Wewe njoo ulale huko chumbani kwangu. Alafu mimi nilale huko chumbani kwako.
Sasa nilichokikataa nini na unachotaka kukifanya wewe kitu gani? Yaani huku nimekataa kulala huku kwa sababu peke yangu ndio limekuja kunikaba. Sasa tukibadilisha chumba, wewe ulale huku, mimi nilale huku. Sasa litajua kabisa mimi nimeingia huku litakuja kunikaba huku.
Sasa tunaweza vipi kulala pamoja? Kwa sababu wewe ni mkwe wangu na mtoto wako hapa hayupo. Nafikiri italeta picha gani? Hebu jiheshimu basi mama mkwe.
Yaani Tasha, yani hata unielewi. Yaani saa hizi kama hivi tulivyo hapa, mwanangu hayupo, ameondoka huko, hujui huko anakwenda, anaenda kufanya machafu ya kiasi gani. Mimi nipo hapa, mimi na ubaya gani? Au nifunue nguo?
No.
Sasa kumbe nini? Basi tuingie huko ndani, mimi nilale tu, tulale tu bibi. Shida iko wapi? Anatuona nani? Hatuoni mtu saizi, yule hayupo naye anakula raha zake huko. Twende tukale vyetu, twende nikakuonjeshe asali tamu tamu. Twende bwana ndani. Jamani.
Lala mwenyewe.
Huyu vipi huyu? Mbona simuelewi? Yaani wewe lazima tutanielewa. Yaani mimi sikubali mpaka nionje utamu wako. Una nini haswa mpaka utake kunipa mimi nione?
Visa vya mama mkwe anamtamani mume wa binti yake.
Mamdogo. Mamdogo.
Ehe, mwenzetu asubuhi asubuhi. Vipi?
Mamdogo, mimi nimekuja hapa kwako nina matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Mimi jana sijalala nyumbani na mume wangu.
Eh? Hujalala nyumbani? Umelala wapi?
Mimi jana nilienda kulala kwa mkwe mwingine. Nimekwambia niache usinishike.
Zawadi, Zawadi. Achana nao wale. Unakasirika na mademu wa UTI wale. Kweli? Yaani wale hawana kitu chochote zaidi ya wivu tu, wanakonea wivu. Hebu nisikilize basi kwanza.
Hakuna utakachoongea 4K nikakuelewa. Kumbe ndio maana kila nikija pale yule dada anafanya kazi ya kunibadilishia tarabu. Leo kaniimbia tarabu hii, kesho kaniimbia tarabu hii. Kumbe ni demu wako. Yaani mimi nakuja kwa bwanangu kwa ajili ya kuja kurelax. Nakutana na mtu ambaye ananivuruga zaidi, si ndio eh?
Zawadi, wewe kuna kitu hujui. Yaani kuna kitu hapa kimejificha. Yaani kila siku nashindwa kukwambia. Pale kuna kitu kipo Zawadi. Nielewe basi na mimi. Eh?
Mimi kila siku natoka kwenye ndoa yangu nakuja kwako ili mradi tu nitoe hizi stress zangu, lakini ndio nazidi kuzidisha stress nikija kwako. 4K, nisikilize nikwambie. Kuanzia sasa hivi usinitafute, sitakutafuta, baki na maisha yako.
One chance, one chance za Zawadi.
Eh? Umelala kwa mwanaume mwingine? Mke wa mtu. Alafu unajisifu? Nimelala kwa mwanaume mwingine. Zawadi. Ama kweli milimu mpe mwanao. Mwanao mwenzio ataondoka naye. Zawadi, yani una tabia ya dada kwisha. Yaani mamako alikuwa hivyo hivyo akigombana na miaka kidogo tu kwenye michepuko. Yaani wewe ndio umezoa kwa mikono miwili mwanangu. Ha!
Wema mdogo hujui tu. Mimi na mume wangu jana tumegombana sana. Na sababu ya kugombana kote amekuja pale mwanamke anasema ana mimba ya mume wangu. Yaani wamefichana fichana huko, wamefanya uchafu wao. Akaona sasa haitoshi, akaniletea ndani. Na mama mdogo kibaya zaidi, huyo mwanamke amefuata pesa ya matumizi. Na akasema hivi, asipopewa hela ya matumizi, anahamia kabisa pale pale ninapokaa mimi. Sasa mama mdogo, ungekuwa wewe ndo mimi, ungechukua hatua gani? Jaribu basi kuvaa hata viatu vyangu mama mdogo.
Mme wako kampa mimba mtu mwingine. Tasha anamjua mimi. Mbona hafanani? Hafanani hata kidogo. Hata mimi nisingeweza kukubali. Uwe babako mdogo akinikorofisha, ananijua mimi nilivyo mkorofi. Hata mimi nisingeweza hata kidogo. Ila usiseme humu ndani kuna mpangaji mwingine. Akinikorofisha tu naingia chumba cha pili namalizana naye narudi. Ila usiseme.
Sawa mama mdogo. Ila mimi msaada ambao nauhitaji kwako, maana najua tu mume wangu atalala huko, ila lazima tu atakuja hapa saizi asubuhi kwako. Kwa hiyo mama mdogo, mimi naomba nikae hapa kwako, lakini mume wangu akija umwambie kuwa mimi nimelala hapa.
Kwa hilo mwanangu, toa hofu kabisa. Huyo akayataka mwenyewe. Mimi mwanangu huna tabia chafu kakufundisha. Wala hata usiliwaze. Yaani hakitia mguu wake hapa, nitavyomsuuza, nitavyomchamba. Wala toa hofu kabisa, wala usijali mwanangu. Sawa? Ila mambo mengine tukaongelee ndani, maana tusiwape faida watu nje. Sawa mwanangu? Karibu.
Hebu sikiliza kwanza bwana Tasha. Sisi wote wanaume na hakuna haja ya kufichana kwenye hili. Hebu niambie ukweli kwanza. Unaweka wewe mwanamke hujamtia mimba kweli?
Brother, wewe ni ndugu yangu wa karibu sana. Siri zangu zote unazifahamu. Kama ningekuwa nimempa ujauzito mwanamke, mimi ningekwambia tu, kwani nikufiche ndugu yangu? Mimi yule mwanamke simtambui, yani simtambui kabisa kabisa. Hata alivyokuja pale maneno anaongea, mimi nashindwa kumuelewa brother.
Hebu sikiliza kwanza bwana Tasha. Sisi wote wanaume na hakuna haja ya kufichana kwenye hili. Hebu niambie ukweli kwanza. Unaweka wewe mwanamke hujamtia mimba kweli?
Bei, mimi tangu nimemwoa mke wangu nimekuwa ni mwaminifu sana. Sina mchepuko yoyote yule. Nimeachana kila kitu, makando kando yote nimeacha. Sijawahi kumsaliti mke wangu hata siku moja. Kwa yule mwanamke mimi simjui, na akanisababishia mpaka mke wangu usiku amekasirika, ameondoka nyumbani, sijui hata ni wapi alipokwenda.
Sawa, acha nijaribu kukuamini. Ila kwa jinsi ninavyoona huu mchezo ni huo bi mkubwa anakuchezea. Hii ni prank yake. Sababu haiwezekani tu huyu mwanamke atoke kwa alipotoka aje kubambikiza wewe ujauzito. Kuna wanaume wangapi kwa ukaacha mpaka kufuate wewe? Huu mchezo ni bi mkubwa anakuchezea. Kwa makini ndugu yangu.
Ehe. Yaani hapo sasa umenifungua masikio. Kwa sababu mimi pale asubuhi nilikuwa natoka nyumbani, nimemkuta yule bi mkubwa akiwa anamkabidhi pesa yule binti. Yaani anampa pesa kabisa na anampongeza. Sasa nikajiuliza hii pesa anampatia huyu binti ni ya nini? Kwa hiyo inawezekana ni kweli kabisa huu mchezo mamangu mkwe ndo anaotengeneza.
Sasa mbona mzee baba kazi imekuwa rahisi sana kwako? Kama ushahidi umeuona hapa live, ule kwao ni kumkamata tu mwanamke mchape makofi akueleze ukweli. Wewe umefeli wapi sasa? Okay. Yote kwa yote, tukiendelea kujadili hapa tunakuwa hatujengi bali tunabomoa. Ila ukiachana na yote hayo, huyo mwanamke wako naye ana matatizo. Sababu haiwezekani tu mtu usiku from nowhere ameondoka kaenda wapi na kaenda kulala kwa nani?
Nisikilize Kai. Mimi mke wangu namwamini sana. Kabisa kabisa namwamini. Hana uwezo wa kuthubutu kunichiti mimi. Yaani aniache mimi aende kalale na mwanaume mwingine? Mke wangu ni mwaminifu sana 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 sana. Hana uthubutu hata mara moja.
Ndugu yangu, ni wanawake sio kuamini 100%. Wewe jiulize mwenyewe akilini mwako, mtu kaondoka usiku kaenda kwa nani? Huyu lazima atakuwa ameenda kwa wanaume.
Kai, mbona unataka kunielewa ndugu yangu? Mimi mke wangu namwamini tangu nimemoa mpaka leo hii hajawahi kunionyesha dalili yoyote ya kunichiti. Sasa inawezekana vipi leo hii awe na mwanaume mwingine? Haiko kitu hakiwezekani brother. Nabisha hapa leo, kesho na hata kesho kutwa mbinguni pia nitaendelea kubisha. Mke wangu hawezi kunisaliti mimi.
Sawa, mimi sitii neno kwenye hilo maana inaonyesha dhahiri shahiri umeshashikwa. Sasa hapa nishapata suluhisho kwenye mambo yote yanayoendelea. Nishapata mwarobaini kwenye haya matatizo.
Hiyo sasa ndo topic kubwa sasa. Uona mwarobaini gani katika hili?
Hapo kinachotakiwa sasa huyo bi mkubwa ni kumtafutia mtu. Lazima tumtafutie mwanaume ambaye ataweza kutembea naye ili aache kukusumbua wewe na aache ndoa yako iwe na amani.
Be, you are not serious brother. Yaani kweli kabisa yule bi mkubwa apewe mwanaume. Sasa kuna mwanaume gani anaweza kukubali kutembea na kikongwe kama kile? Yule kashaisha mifupa tu pale, hamna chochote. Mwanaume gani anaweza kukubali kuwa naye yule?
Wewe tashopo dunia ngapi ndugu yangu? Oya, pesa ndo kila kitu kwenye dunia. Pesa inaendesha kila kitu, sema mapenzi. Hiyo rahisi sana. Wewe toa dusko hapo, mimi natafuta mtu wa kwenda kutolea kwa bi mkubwa ule.
Ah, sawa, inawezekana wazo lako likawa ni la msingi sana. Okay. Niambie ni shilingi ngapi huyo mtu tumpatie ili ifanye hiyo kazi?
Hapo hamna hapo. Kama 300,000 hivi. 300,000. Unajua vingasti wapo wengi sana mtaani. Tafuta kijana yoyote nini unampimpu, unampa dusko anafanya kazi yako ipasavyo.
Hiyo haiwezekani bwana. 300,000, mimi nitoe 300,000 nimpatie mtu aende akafanye hiyo kazi. Alafu akienda kubwiza huko la anapata yeye, atumie hela yangu mimi. 300,000 nzima. Ah, brother, mko serious kidogo bwana.
Acha ubaili ndugu yangu. Hapa tupo kwa ajili ya kuinusuru ndoa yako. Sasa kuleta ubaili hatuwezi kutatua hili tatizo. Wewe tu sasa mpa hiyo, mimi natafuta mtu aenda kutembea na bi mkubwa.
Tatizo kai mimi nakujua, wewe mjanja mjanja sana, unaongea sana brother. Mimi unajua ndugu yangu nakuelewa vizuri tu. Usije kaja kwa hiyo hela unataka unipige juu kwa juu, wewe mtu unaenda unampa 20 tu inabakia yote unakaa na wewe. Mimi nakujua najua.
Kwa kumaanisha kwa mimi nataka ulete udalali kwenye ama.
Ndugu yangu mwenyewe nakuelewa wewe.
Niamini bwana, mimi siwezi kupiga kwenye hili.
Ah, wewe ni Mchaga uliosomea uchumi. Poa mwanangu, hamna noma.
Pundaka fadhilaka wewe. Mbwa wa Israeli. Kumbe wewe ni chui. Ulikuwa unashindwa kulipa kodi pale. Tumekusaidia, dadangu kakusaidia. Unakaa kwenye nyumba yake, alafu unaleta mambo ya kishenzi.
Lakini mamdogo, sijui hata nitumie sentence gani kukuelewesha ili unielewe. Lakini tafadhali naomba uniamini. Mimi sina mambo hayo. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu. Yaani huyo binti alikuja nyumbani, mimi simfahamu. Hata maneno ambayo anazungumza sielewi kabisa yani.
Umfahamu? Unatoa sisi watoto wadogo eh? Yaani mtu atoke alipotoka huko, aje nyumbani kwako, aje kusingizia ana mimba. Yaani mshukuru huyo Zawadi. Ingekuwa ndo mimi, yaani wewe ningekuvuta.
Eh?
Ningekuvuta. Kwa sababu huna adabu.
Mamdogo, basi tuachane na yote hayo. Mimi kitu kikubwa kilichonileta hapa, naomba unisaidie tafadhali. Kama mke wangu amekuja hapa, naomba uniitie hapo. Kwa sababu mimi najua kabisa Zawadi hana pa kukimbilia. Kwa lolote lile, sehemu yake ya kwanza anakuja ni hapa. Kwa naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako mama, nisaidie.
Hayo ndio unayoyajua. Ungekuwa unampenda unamheshimu, usingemfanyia vitu ulivyomfanyia wewe. Zawadi? Zawadi? Em, njoo. Ah, njoo, njoo, njoo. Na siku nyingine usisuse. Yaani mtu kama huyu akikufanyia kama alivyokufanyia, dawa yake ni kumvuta tu.
Mamdogo.
Mamdogo nini? Ndio, yani akilala unamvizia milala, unamvuta apate adabu. Abebe mkeo, mwende nyumbani kwenu mkamalizane.
Mamdogo, hebu subiri kwanza. Wajua hili jambo mimi sijalifanya. Alafu kila nikikaa nikifikiria, naona kabisa kuna mtu yuko nyuma ya hili jambo. Kama hutojali, na kuomba wewe, mke wangu pamoja na mamangu mkwe, twende pale nyumbani tukakae kikao tuzungumze juu ya hili swala. Kuna jambo nahitaji kuliweka wazi. Mamdogo, mimi nimekuita hapa ili jambo tulizungumze kama familia, wote kwa pamoja. Sikutaka kuzungumza kule nikaja kuonekana mnafiki.
Nimetaka nizungumze hapa tukwepo wote kwa pamoja. Ni kuhusiana na ile jambo ambalo ulikuwa unanisema kule na jambo ambalo lilitokea hapa jana usiku. Mimi ile jambo mama mdogo mimi sihusiki nalo. Huyo binti mimi simtambui. Na kupitia hiyo kesi ambayo nimetuhumiwa mimi sihusiki nayo, imepelekea siku ya jana usiku mke wangu wa kulala hapa nyumbani amekuja kulala kwako wewe mama mdogo. Lakini siku ya leo kuna kioja ambacho kimetokea hapa, mimi mwenyewe kimenistaajabisha. Haki ya Mungu nimestaajabu. Yule binti ambaye alikuja hapa kufanya vurugu, nimeshuhudia kwa macho yangu mama yangu mkwe akimpatia pesa. Sasa mimi kitu kikubwa zaidi hapa, sitaki shari na mtu wala sitaki niongee sana naonekana kama najitetea. Kikubwa zaidi nataka mama yangu mkwe aseme mwenyewe kwa kinywa chake, ile pesa alompatia yule binti ni pesa ya nini?
Unasemaje wewe? Hebu rudia. Unasemaje?
Nasema hivi, nataka uthibitishe hapa kwa kinywa chako mbele ya mtoto wako pamoja na mdogo wako hapa, pesa ambayo ulimpatia yule binti ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Hivi wewe unanitafuta nini mimi? Eh? Unanitaka nini mimi? Kwa hiyo wema wangu mimi ndio ulioniponza, si ndio? Eh? Yaani kukusaidia wewe na mwanangu, nilitoa pesa kwa sababu unataka amani ya mtoto wangu. Kosa langu mimi liko wapi? Kosa langu mimi ni nini? Nilitaka yule binti asimkusumbue wewe, kwa sababu atakapokusumbua wewe lazima atakuja hapa nyumbani, atamsumbua binti yangu, atakuja kupata stress. Sitaki mwanangu aishi kwa stress. Upo? Ha?
Hey mama, hebu muogope Mungu basi. Hebu jiangalie na umri wako. Unajua ni saa 11 jioni wewe. Ukifa hapo kuna moto. Maana naona kabisa maelezo yako ni unazunguka zunguka tu, unazunguka zunguka. Si unyooke mama, eh? Kwani ukinyoka itakuwaje? Mimi nimewashuhudia kwa macho yangu na nimewasikia kabisa mkiwa mnapongezana. Sasa kumpongeza kule kwa kazi ulifanya, kazi gani? Si ndio useme hapa? Kwani mama mkwe huone aibu? Mama mkwe, naomba useme kwa nini unafanya yote haya? Unanitaka nini mimi? Unanitaka nini mimi mkweo?
Anamtamani mume wa binti yake. Nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini leo lazima niwaambie.